Basi siku ya leo tuna furaha sana kuwa hapa katika diocese yetu ya Nyahururu ambayo tumekuja kushuhudia kustaafu kwa askofu wa pili wa diocese hii, Askofu Stephen Kabora na Mama Eunice, na imekuwa sherehe ya kufana na tunashukuru Mungu. Tuna ujumbe kwa Wakenya wote wakati huu wa Krismasi kwamba ni wakati ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyelete uzima ulimwenguni, na tunaomba kila mmoja wetu katika sherehe hizi iwe ni sherehe za ibada za kutukuza Mwenyezi Mungu, badala ya kufanya kuwa sherehe za vilabu na ukunywaji na watu wanaingia barabarani ili hali wamelewa na wanasababisha madhara na maafa. Maana Kristo kuja kwake ni kulete uzima na sio madhara. Kwa hivyo tunataka kuomba wote ambayo wanatumia barabara zetu wawe waangalifu, muwe soba, usiingie barabarani baada ya wewe kujiburudisha na vileo. Uingie barabarani ukiwa umekuwa mtu ambayo unajua unafanya nini. Kwa hivyo tunaomba usalama katika barabara zetu wakati huu wa msimu wa Krismasi. Tunaomba pia tuwe waangalifu katika sherehe za nyumbani, hasa watoto wetu wakati huu wa likizo ndefu. Tunaomba wazazi wawe waangalifu sherehe gani watoto wetu wanaenda, maana hapa ndio pia shetani huwa ametumia wale wote wauzaji wa mihadarati na madawa ya kulevya, na wanatumia sherehe kama hizi kwa watoto wetu kualikwa kwenye kongamano na bashes ambazo hazitakuwa ya manufaa kwa maisha yao. Inaenda inabadilika kuwa mahali ambayo wanaangamizwa maisha yao badala ya kwenda kusoma. Sasa tutakuta Januari wakiwa wameangamizwa na kuharibiwa. Kwa hivyo tunaomba watoto wetu wawe waangalifu na wazazi pia wawe waangalifu kwa msimu huu wa Krismasi. Maana katika sherehe hizi na pilika pilika ya sherehe ndio tunapoteza wengi katika anasa za ulimwengu, na tunaomba ya kwamba Mungu atulinde na alinde watoto na familia zetu. Sasa tunaona pia tunafunga mwaka huu wa 2023 katika hali ngumu ya maisha bado inasimama nasi, na hali ngumu ya maisha inasababishwa na mambo kadha wa kadha ambayo tunataka kuomba wale ambao ni policy makers walitilie maanani, kwa sababu Wakenya bado wanasukumwa na hali ngumu ya maisha, na kila mahali tumetembea tumesikia kilio, na sisi wote tunajua gharama ya mafuta bado iko juu, na gharama ya mafuta ikiwa juu, basi vitu vyote katika madukani itaendelea kuwa juu kwa sababu inasafirishwa na mafuta hayo. Uzalishaji mashambani bado itaenda juu, itakuwa juu kwa sababu tunatumia mafuta. Tunashukuru kwa bei ya fertilizer, lakini inachangia tu kiwango kidogo katika process yote ya uzalishaji ya chakula. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba policy makers wetu akiwemo Rais wa taifa la Kenya na wote ambayo wanahusika kwamba tutafute njia mwafaka ya kudhibiti uchumi yetu na hali ngumu ya maisha ili tuone kama 2024 itakuwa mwaka bora kuliko hizo zingine. Tunaona pia msukumo wa hali ngumu ya maisha inasababishwa na ushuru wa aina mbalimbali, na ninaona pendekezo ya ushuru zingine, sijui kama ni kweli ama si kweli, lakini nasikia kuna yale inataka sasa kuwekwa kwa wafugaji wa ng'ombe, kusajiliwa kila ng'ombe ambaye mtu anafuga na mifugo ya nyumbani. Hiyo sijui itatupeleka wapi. Kwa hivyo naomba tunapotafuta namna ya kufanya kazi za serikali ifanikishwe, tutafute kwa njia ambayo hatutaumiza mwananchi, ili tuweze kusalisha chakula na kuwezesha watoto wetu kwenda shuleni. Wawekezaji wengi wamesema gharama ya kufanya business hapa Kenya inaendelea kuwa ngumu, kwa hivyo wanatafuta njia mbadala ama nchi mbadala ya kwenda kufanya uwekezaji, na hiyo itapoteza nafasi za kazi na ajira. Na basi ikipoteza nafasi ya kazi na ajira, ile purchasing power ya watu wengi itakuwa hawana uwezo wa kwenda katika supermarkets. Tukishindwa kununua katika supermarkets na vitu ibaki huko katika shelves, wale manufacturers nao wataanza kuona hasara, na hivyo basi jambo moja inajenga jingine. Kwa hivyo ikianza kujenga kupeleka chini, basi tutaifika mahali ambayo uchumi ya nchi yetu itakuwa vigumu sana. Lakini tukijenga jambo lingine ijenge ingine twende juu, basi tunaweza kuboresha hali ya maisha. Kwa hivyo langu ni kusema Wakenya tuna nafasi yetu, tufanye kazi kwa bidii. Wakulima tuingie shambani, tutumie msimu huu wa mvua hii, tusalishe ya kutosha, kwa sababu kushughulikia kwanza chakula nyumbani, hiyo inaweza kuwa ni kupunguza shida yetu kwa pakubwa. Tunaomba pia wale ambao ni wakulima tusiuse chakula yote wakati tunavuna, maana tunashawishiwa na wale middlemen kwamba tuuse wakati huu kwa sababu bei itaendelea kuharibika, mpaka unakosa kujiwekea chakula chako, na hapo ndio bei itaharibika zaidi kwako, kwa sababu wewe ndio utakuwa na chakula utategemea kununua. Kwa hivyo kama umesalisha, uza kiasi, lakini kiwango ambayo itatosheleza familia yako kwa mwaka mzima. Uwe mwangalifu kuweka hiyo kwa gala yako, ili wakati watu wanatafuta kuomba, wewe unayo umejiwekea kwa sababu ulifanya kazi. Nasema Mungu awabariki, atupe amani. Tunauliza kanisa la Kristo pia wakati huu wa msimu wa Krismasi tuweke bidii injili na mahubiri, maana ni katika tu kubadilisha mioyo ya watu ndio mitindo yetu mbaya itabadilika. Kwa hivyo tuweke bidii wachungaji wote pamoja na Wakristo ya kwamba tutasambaza neno la Mungu iletee wokovu, maana tukibadilisha mioyo yetu hata yale mengine itabadilika kwa mema. Mungu awabariki, awatende mema. Asanteni sana.